Hello, hujambo na karibu tena katika Mdope Ujuzi channel ambayo inakupa updates kibao. So leo nimekusogezeni wale ambao walikuwa nauliza majina ya ajira za jeshi la uhamiaji yanatoka lini. Wengi wamekuwa wakinitumia message wakiwa wakicomment na kadhalika. So ikumbuke ya kwamba ajira hizi zilikuwa ni deadline tarehe 13 Disemba mwaka huu 2024. So watu wamekuwa wakiuliza sana majina haya lini yanaweza kutoka baada ya kukamilisha haya maombi. So majina mara nyingi huwa yanachakatwa ndani ya miezi 2 mpaka 3, kama ni wengi sana mpaka miezi 4. Kwa hiyo kitu cha kwanza watu wawe na subira, lakini kitu cha pili ambacho wanatakiwa kukifanya kwanza, majina haya yatatangazwa rasmi kupitia website ya immigration.go.tz. Hivyo unatakiwa kutembelea mara kwa mara website hiyo, au unaweza ukawa upo na updates na akaunti yetu ya YouTube pale ambapo yatatangazwa tunaweza kukusogezea mapema kabisa. Hiyo ni option ya kwanza. Option ya pili, unaweza ukatembelea katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, ambapo utaenda utafollow ile akaunti yao ya Uhamiaji Tanzania au Uhamiaji TZ, ambapo wenyewe utaweza kuona habari zote ambazo zinapostiwa ikiwemo matangazo ambayo yanapostiwa. Hata hii tangazo la ajira liliweza kupostiwa katika Instagram page yao official ya Uhamiaji TZ. Na swala la mwisho, unaweza ukawa ukiwa umetangazwa unaweza kuyapata kupitia kiunganishi cha immigration.go.tz katika kipengele cha downloads. Ukiingia hapo ndipo sehemu ambapo huwa wanaposti matangazo yao yote ambayo unaweza ukaya download. Kwa mfano ukiingia hapo utaona kuna tangazo la haya matangazo kama unavyoona tangazo nafasi za ajira Novemba hiyo, kulikuwa kuna haya maform. Hivyo wakitoa majina unaweza ukapata hapo, au ukaingia katika kiunganishi cha hapa ambacho kimeandikwa vacancy. So all in all, majina bado hayajatoka na yatakapotoka nitawaelekezeni namna gani ya kuyapata, nitawakusogezeni. So Walnut, endelea kuwa na subira mpaka pale yatakapotangazwa. Tafadhali subscribe kama huja subscribe, vile vile endelea kuwa na sisi, weka notification on. Soon yatakapotangazwa